Mama Magigita alivyosema, ninamfahamu, ni huwa namsoma nikiwa huko, yuko vizuri. Kwa hiyo hata hapa ni mada ni ile ile, ujenzi. Ndio sababu tulitumia miezi 6 tukipita katika vitabu vya ujenzi, maana sisi hatuanzi kujenga nyumba ya Bwana. Wapo walioanza kujenga nyumba ya Bwana, na sisi tunapenda tujifunze kwao, walijengaje? Sulemani alijenga, alijengaje? Eh? Mfalme Daudi, kipi kilimsukuma? Hakujenga, lakini ndio alikuwa na vision, ingawa hakujenga. Sasa sisi tunajenga jengaje? Na tukapita katika vile vitabu vyote vilikuwa na maana kabisa. Tukapita kitabu cha Ezra. Ezra walipokuwa Babeli ndio walirudi kwenda kujenga ule hekalu pamoja na ukuta. Ezra aliongoza msafara wa kwenda kujenga hekalu. Kwa hiyo ukimsoma Ezra utaona ujenzi alijenga vipi, tunajifunza kwake. Tukasoma kitabu cha Esther. Kitabu cha Esther kinaongea juu ya kikwazo cha ujenzi, maana Waisraeli ulikuja mpango wa kuuawa, wauawe. Esther akasimama, Mungu akamtumia, kazi ya Bwana ikaendelea. Tukasoma kitabu cha Hagai. Kitabu cha Hagai nacho kilikuwa kinahusu mkwamo wa ujenzi. Walipojenga sijui wakastarehe, wakasahau, kazi ya Bwana ikasimama miaka nenda rudi. Ndo Nehemia akainuka kuhimiza kuijenga ile kazi ya Bwana. Kwa hiyo tunapokuwa na wahimizaji hapa, logic yake ndo hiyo, tuhamasishane, tukumbushane, kazi ya Bwana iendelee. Kwa hiyo Hagai akasema pandeni milimani mkajenge nyumba. Ilikuwa imesimama miaka nenda rudi, likawa gofu. Kwa hiyo wakaendelea kuifanya kazi ya Bwana. Ukisoma Hagai tunaona hamasisho pale. Zekaria na penyewe vile vile walipoendelea kujenga wakakumbushwa, si kwa nguvu zenu bali kwa nguvu za Roho Mtakatifu mnajenga. Nehemia sasa ndipo akaja akajenga ule ukuta, akajenga ukuta ukakamilika. Na tunasoma kitabu cha Malaki sasa wamesha seto, wanakumbushwa kurudia zile taratibu walizokuwa nazo kumtolea Bwana, leteni zaka kamili. Wamesha seto sasa Yerusalemu kule, wanakumbushwa zile taratibu za ndani ya hekalu zifanyike vipi. Ila leo ni tutaanza kwa leo tutaanza marudio ya vile vitabu tulivyovisoma vyote. Kwa hiyo wahubiri watatoa mada popote watakapoona waweze kutukumbushana tena juu ya vitabu hivi, maana tunavihitaji sana. Na mimi nikaona ni vyema nianze na kitabu cha Nehemia. Bwana Yesu asifiwe. Na nilipoanza kurudia kitabu cha Nehemia kama tulivyosoma, kwa Nehemia ninaona kwamba alikuwa na hamasa iliyomfanya ajenge. Huwezi kujenga kama hakuna hamasa inayokuvuta ujenge. Ndio sababu nadhani hii inaweka mahali pote, mkianza ujenzi idadi ya waumini huwa inapungua. Wengine wanaona hela zao zitaisha, wengine wanaona sasa kuna nini, wanasikilizia tu kwa mbali. Likiisha sasa, likiisha sasa, maana mnapojenga mnaona tutatosha kabisa sisi, mnajihesabu tutatosha, kumbe likiisha na waliokimbia wanarudi, halafu halitatosha sasa. Sasa kwa nini Nehemia anajenga? Naomba tupitie hamasa zilizomfanya Nehemia ajenge nyumba ya Bwana, na hamasa ambazo pengine hata sisi tunaweza kuwa na hizo hamasa. Nehemia akiwa kule Babeli katika nyumba ya mfalme, kazi yake alikuwa ni mnyweshaji. Mnyweshaji alikuwa ni kama mtu wa security, mtu wa ulinzi. Kabla mfalme hajanywa ile kinywaji chochote, chakula hajala, lazima huyu mtu akionje kwanza. Kwa hiyo kama kitakuwa na shida, basi atakufa kwanza huyo na mfalme anasalimika. Kwa hiyo usalama ulienda kwa jinsi. Kwa hiyo kama ni kinywaji alikionja kwanza. Ndio maana anasema ni mnyweshaji. Alikunywa basi yuko salama, basi mfalme aweza kuendelea. Kwa hiyo ndio tukasoma ile habari, akasikia zile taarifa za Yerusalemu baada ya kuulizia, na sasa akaamua kwenda kujenga. Na hapa tutaona sasa vitu vilivyomhamasisha Nehemia kwenda kujenga. Maana hata naowatoa hapa kila mmoja na hamasa yake. Na hapa tunakumbushana tu nini kinachokuhamasisha kiasi kwamba unachukua bahasha, unachagua kadi ya 200.
Kadi ya 1,000, kadi ya 2,000, kadi ya 5,000, kadi ya 5,000. Ni kipi kinachokusukuma kwamba mimi nashiriki ujenzi? Lazima kiwepo. Kama hakipo, ujumbe huu utatukumbusha sasa utafute hiyo sababu. Na tutaona kwa mtumishi wa Mungu Nehemia vitu vilivyomsukuma akaamua kwenda kujenga. Mara alipopata zile taarifa akaanza sasa mkakati wa kwenda kujenga. Na hizi hamasa za Nehemia tunazipata zote kutoka katika ile sura ya pili. Kuna hamasa pale, ile sura ya pili tutakwenda hamasa moja baada ya nyingine. Hamasa zilizomfanya Nehemia amjengee Bwana, aamue kutoka kule Babeli aje Yerusalemu kujenga ukuta. Jengo limekwisha kujengwa tayari, nyumba ya kuabudia, lakini akaambiwa kwamba kuta zimeharibiwa na malango yake yameharibiwa. Kwa hiyo Nehemia akaamua kwenda kujenga. Ni mambo gani yaliyomfanya Nehemia atoe uamuzi? Angeweza kukaa huko Babeli akasema mimi na starehe huku, mimi sina shida, watayamaliza wao huko. Lakini akaamua kuacha nafasi aliyokuwa nayo, akatoa nafasi yake na nguvu zake kwenda kujenga zile kuta za Yerusalemu. Hamasa ya kwanza tunaipata ile sura ya pili mstari wa 5. Neno la Bwana linasema, nikamwambia mfalme, mara baada ya kupata ile taarifa sasa, habari ya kutoka Yerusalemu, mfalme akiona vema na ikiwa mimi mtumishi wako nimepata kibali machoni pako, tafadhali unipeleke mpaka Yuda, niuendee mji wa makaburi ya baba zangu, nipate kuujenga. Tafadhali nipeleke. Unadhani kipi kilikuwa nyuma ya Nehemia kusema hivyo, nipeleke? Tafadhali nipeleke mpaka Yuda, niuendee mji wa makaburi ya baba zangu, nipate kuujenga. Ni hamasa ipi? Tuko darasani hapa tunajifunza, tunafanya revision. Hamasa tunayoiona hapa ni uzalendo. Anaposema mji wa makaburi ya baba zangu, anakumbuka ule mji, nipate kuujenga. Uzalendo. Alipenda nchi yake, alipenda Israeli, akaipenda Yerusalemu, anampenda Mungu. Uzalendo. Na mzalendo ana sifa tatu. Sifa ya kwanza mzalendo ni kupenda. Sifa ya pili ya mzalendo ni kutetea. Na sifa ya tatu ya mzalendo ni kusapoti. Sifa hizo tatu, kwa gharama yoyote mtu atapenda, atasaidia, atatetea. Tunamwona Nehemia anarudi kule Yerusalemu akiwa na uzalendo, akipenda Mungu, akilipenda kanisa, akiwapenda watu wake, anaamua kurudi. Na hii ni hamasa muhimu sana kwetu, ule uzalendo. Na mimi najua kabisa kuna wazalendo wa Kizota na Ipagala. Yaani usimwambie mtu lolote, akisema Ipagala, hata kama amelala anaamka. Anataka kuona Ipagala inasonga mbele, Kizota inasonga mbele. Uzalendo. Na mimi nilishuhudia hapo. Nilikuwa mbali kidogo na kausingizi, lakini nilikuwa napata kwa mbali mbali kidogo wakati Benjamin anahubiri hapa. Amekuja kuhubiri hapa, nikaraise jambo la ujenzi, na pale pale akaraise over 1 million kwa ajili ya kazi ya Bwana mahali pale. Nini kilimsukuma? Anapoona, anaona wazee waliomlea akiwa mdogo. Ni uzalendo, ni kulipenda kanisa la hapa Kizota, kwamba nikifika hapa nafika nyumbani. Lakini hata hapa tumeona familia kwa kazi iliyoifanya, ni kulipenda kanisa, kwamba mama alisali hapa, mama alihudumu hapa, alikuwa na timu ya watumishi wenzake wa mama hapa. Kwa kukumbuka hiyo, imekuwa ni hamasa kwa ajili ya familia kuhakikisha kwamba tunapata hizo trip 10 na zaidi za mama. Ni hamasa ipi ulio nayo? Lazima mtu, na mimi baadaye nitataja hamasa inayonivuta kujenga kanisa kwa nguvu yoyote. Ukifika muda nitataja, lakini hapo ulipo useme kipi kinakuhamasisha? Yaani ukiwa na hamasa huvutwi. Akisimama mhamasishaji hapa huwezi ukaanza kuinama hivi, maana hamasa iko ndani, self drive.
Mtu anapokuwa na self drive ndani, inner drive, anajitokeza tu, ataifanya ile kazi kwa nguvu yoyote. Kwa hiyo tunakumbushwa, kama hujajua hilo, tujue kwamba ni kipi kinakusukuma kujenga. Tumeona hapa timu zimetoka uzalendo. Katikati ya wiki, ni kama wiki moja imepita, nikapigiwa simu. Mimi niko hapa nje, Dr. Rwitakubi. Nimekuja mchungaji, nadhani walikuwa hapa, waliitwa grupu la watu fulani kuja hapa kwa ajili ya kuahidi. Akasema nimeleta ahadi niliyoahidi, mimi nimejitoa kumjengea Bwana nyumba. Na akasema hapa nilipo ninajenga sehemu tatu. Kizota hapa naleta ahadi yangu, nyumbani kule Ukerewe kuna nyumba, kuna ibada ya kuabudia ambako mimi Dr. Mtebe na wengine tumejioga na kuhakikisha kanisa la nyumbani tunalijenga. Lakini bado niliko kule Tabora tunafanya ujenzi. Kwa hiyo nipo tayari hata kugawanya kidogo rasilimali niliyo nayo kwa ajili ya kuhakikisha kanisa langu linasonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Huyo mtu analipenda kanisa lake. Na hata hapa naona tunalipenda kanisa letu. Si ngumu kwenda hapa kwenda Ipagala na kufanya ujenzi mahali pale, kwa sababu sisi ni wamoja, tuni uzalendo, tunalipenda kanisa letu. Bwana Yesu asifiwe. Bahi kuna nini nini, tunaingia huku kwa sababu tunao uzalendo, tunampenda Bwana, tunalipenda kanisa letu, tunataka kanisa letu lipendeze, kanisa letu lisonge mbele, kanisa letu liwe na mazingira mazuri. Hamasa ya uzalendo. Pengine unayo hiyo hamasa. Kwa nini umechukua fomu na unajitoa kwa ajili ya kazi ya Bwana? Hizi hamasa lazima kila mtu aifahamu hamasa aliyo nayo. Sababu nimarudie, niende jambo la pili, hamasa ya pili iliyomhamasisha Nehemia kwenda kujenga. Tunaipata hilo mstari wa 12. Mstari wa 12 sura ya pili inasema, kisha nikaondoka usiku. Yani ametoka sasa, ameruhusiwa na mfalme, akafika huko, akafanya inspection, kukagua yale malango 10 na ule ukuta hivyo usiku, maana alijua kuna uadui. Kwa hiyo akaamka usiku, mimi na watu wachache pamoja nami, wala sikumwambia mtu. Sikiliza sasa hapa, wala sikumwambia mtu neno hili alilolitia Mungu wangu moyoni mwangu. Sikumwambia wala sikumwambia mtu neno hili alilolitia Mungu moyoni mwangu, nilitende kwa ajili ya Yerusalemu. Kuna vitu ambavyo Mungu anavitia ndani yetu. Hapa hajasema, lakini lilikuwepo kusudio ambalo Mungu alikuwa ameliweka ndani ya moyo wake, na anasema hapa nilitende kwa ajili ya Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi hamasa yangu sasa huwa iko katika eneo hili. Maana katika mpango mkakati wetu 2016-20 tulisema moja ya mikakati na mipango, kama tulivyoona ile clip alivyozungumza Mzee Mapesa, mwenyekiti wa mpango mkakati, akasema jengo hili liko ndani ya mpango mkakati. Tunasema tutajenga nyumba iliyo nzuri kwa ajili ya Bwana. Na mimi nakumbuka alipo, maana mimi hapa nilipo nina michoro miwili ya jengo hili. Maana alipofanya presentation mchoraji pale mbele nikaona, sasa jamani, nikizunguka huko nikiona majengo yalivyo, majengo yalivyo, itabidi tuendelee kujadiliana naye tena kusema nadhani hapa mbele bado panahitaji marekebisho mchoraji. Akasema sawa mchungaji, tuendelee na mambo ya kugugo yapo na mambo mengine. Tukaingia huko kuangalia hii sasa ikikaa mbele hapa ya jengo itaweza kumpa Bwana utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumezungushana naye sana mpaka kusema hapa sasa jengo tunaweza kumjengea Bwana structure kama hii kwa ajili ya utukufu wake. Na mimi huwa naona uwivu kwa ajili ya Bwana, kuona huko nje majengo yaliyo mazuri, lakini unafika nyumbani mwa Bwana unakuta jengo ambalo liko katika hali duni. Na tunasema huyu Mungu wetu ni Mungu wa vitu vyote, na kwa gharama na kwa kiasi chochote nilicho nacho Tuhakikishe kwamba jengo linakamilika kama lilivyo kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na matamanio yangu ni kuliona kama lilivyo katika ramani, basi liwe hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Inanihamasisha kwamba nipate kuliona limekwisha, nipate kuliona limekamilika sawa sawa na jinsi mchoro jinsi ulivyo kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ameweka neno gani ndani yako katika ujenzi huu? Na mtu anapoweka neno, ina maana mmekaa katika mazungumzo naye, mmezungumza kitu, una mzigo gani? Bwana Yesu asifiwe. Una mzigo gani kwa ajili ya kazi hii? Mungu amesema nawe nini? Kitu gani ungependa ukitende kwa ajili ya kanisa, ujenzi wa kanisa hili? Hamasa hiyo lazima iwepo, lazima iwepo. Tafakari ni hamasa ya kwanza, pengine ukilinganisha unaingia pale, au hamasa hii ya pili kwamba Mungu ameweka neno ndani yako. Na wapo ambao wanasema Mungu, hata wengine wapo wanasema mimi najenga, namuomba Mungu niingie katika jengo. Wapo wa hivyo ambao wanachanga, Mungu nisaidie, niwezeshe, Mungu wa mbinguni niwezeshe katika kusanyiko la kwanza niwepo. Nimewasikia baadhi ya watu wakitamka hivyo. Hizi ni hamasa. Kama unatamani utawekeza. Hii ni hamasa ya pili iliyomfanya Nehemia arudi Yerusalemu kwenda kujenga ule ukuta, kuhakikisha ukuta unakamilika. Na ukuta ilikuwa ni simbo ya ulinzi, ule ukuta ndio ilikuwa mantiki yake, maana malango yote 10, kila lango lilikuwa na kazi yake. Lango la kuingia na kutoka, lango la kuingizia mifugo na kutoka, lango la kutolea uchafu, kila lango lilikuwa na kazi yake, malango yote yale. Kwa hiyo kule kukaa bila uzio kwao ilikuwa ni fedheha kubwa. Kwa hiyo akaona vyema arudi katika mji wa baba wa mababu zao, aende akapate kujenga, na Mungu akaweka neno ndani yake na akasema sasa ninakwenda kujenga ukuta kwa ajili ya Bwana. Mungu ameweka neno ndani yangu nilitende kwa ajili ya Yerusalemu. Kwa hiyo hamasa ya tatu, endelee kutafakari, inatoka mstari wa 17. Mstari wa 17 unasema, kisha nikawaambia, mnaona. Nadhani baada sasa ya kukagua ukuta ule, amezunguka akaona ukuta hujakaa sawa, akasema mnaona hali hii dhaifu tulio nayo, jinsi Yerusalemu ulivyo hali ya ukiwa na malango yake yameteketezwa kwa moto. Haya, na tujenge tena ukuta wa Yerusalemu ili tusiwe shutumu tena. Hamasa tunayoiona hapa ni hali ya kuona. Anasema tunaona hali ilivyo, tunaona. Kwa hiyo lazima katika kuona kuna vitu vinatuhamasisha. Ukiangalia ile clip ya video, na wengine hawajaiona, ambayo tuliandaa kwa ajili ya waumini wetu walioko kule mbali, mwenyekiti wa ujenzi Injinia Mayunga alisema mle kwamba sasa wakati wa ibada nusu ya waumini tuko ndani ya jengo na nusu tuko nje. Maana hapa tunaenea, lakini tukiingia jengoni hapa plus watoto wale wako shuleni hapa, karibia robo tatu inakuwa nje. Na sasa tukiweka na zile kanuni za COVID sasa kwamba tukae kwa space, kanisa linajazwa na unabii peke yake hapa. Mhubiri, kiongozi wa ibada na unabii. Tukisema hatua mita moja moja, unabii tuko wanakwaya wangapi? 60 eh? 50 kwa mita moja moja. Kanisa hili unabii inatosha. Kwa hiyo wengine tutakaa nje, si watamwimbia nani mle? Kwa hiyo kwa kuona tunasema kwa nini sote tusiwe ndani ya jengo? Inatuhamasisha. Na muumini wetu mmoja akaniambia, mchungaji, unapokaa nje sipati ile ladha, sipati ile ladha ya ibada. Maana nje watu wanachati, watu nje wana business zao tu kabisa. Na siku moja akatafuta gap kwamba aingie ndani, akasema siku hiyo Nikapata ladha tofauti kabisa ya ibada. Unapoona hivi inakuhamasisha nini katika ujenzi? Swala la kuona. Tunapoambiwa tuende tukafanye maombi pale, ni hiyo hamasa kuona kazi iliyoko mbele yetu ni kiasi gani. Mbali tunakuomba, tunaiona kwa macho kwamba je, kufikia wiki ya pili ya Oktoba tutakuwa tumeshakamilisha mahali pale. Hii ndio inatupa hamasa. Bwana Yesu asifiwe. Maana tunaona kwa macho. Kuona kunatuhamasisha. Na hata mara nyingi huwa tunaweka tenti hapa ambalo liko mahali pale. Kuna binti moja aliona lile hitaji, alipigia simu mchungaji, naona mbona pale nje panakuwa na distance kutoka kwenye jengo hapa paa kwenye mti. Mimi natoa kiasi cha fedha utengeneze hema ili wanaokaa nje wakae kivulini. Aliona, kanipa kiasi cha 1,600,000, katengeneza hema hilo na linatumika pa kuona. Bwana Yesu asifiwe. Ni hamasa ipi? Kwa hata tutumie macho katika kutazama, tujue jinsi ambavyo Mungu anaweza kutupa hamasa kwa jinsi ya kuona. Kule kuona, ukiona unaona nini? Na hii labda niliseme kwa mara ya kwanza hapa sasa, yamekuwa yakija maswali kwamba sasa labda ujenzi wetu nguvu zingine tunazileta tena hapa, tunaanza kutengeneza hapa kazi iliyofanyika hapa, labda tumemega kwenye ujenzi ndio tunaleta hapa. Hapana, ni swala la kuona. Kawa nimepata mwaliko wa familia ya Madata kutembelea katika kiwanda chao na kutengeneza misumari hapa, wanatengeneza hapa. Baadaye kando nikawa nimeona vipande vipande vya haya na mambo mengine, kokoto na mengine yamerundikwa sehemu. Mimi nikaona ni mali kwamba nikibeba hii, wakiniruhusu nikatandika hapa, lile tope linalotusumbua lile litakuwa limekamilika. Nikasema basi mimi naomba kinipa kibali mnipe hivi vipande vipande hivi nivipeleke pale. Wakakubali. Sasa nikiwa kwenye harusi kule Ipagala, si wiki moja mbili zimepita, akapiga simu, tunakuja hapo kanisani mchungaji, upo? Sipo. Basi tuonane Jumatatu. Jumatatu alipokuja wakaja na fundi. Sema mchungaji, sisi ulichokiomba kwetu ni takataka tumekitupa. Hatuwezi kubeba takataka tulioitupa reject tukaileta kanisani hapa. Tutaleta kilicho bora. Haiwezekani tukaleta reject kanisani. Akaleta fundi, ndo kazi inayoendelea hapa. Na kula amekamilisha ujenzi na hapa anafanya kwa familia kwa gharama ya wenyewe. Kuona, wakaona zile takataka walizozitupa pale katika kiwanda wakikileta hapa, wanaona, mimi naona ni mali, wao wanaona takataka, wakasema hatuwezi kuleta reject kanisani. Kuona, tunapofanya ujenzi tunaona nini? Tunaona nini? Kanisa likikamilika lile, kipi kitakachokuwepo? Tunaona nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuona kinatuhamasisha. Kwa hiyo kilichohamasisha si hao tu, hata wengine kuhakikisha kwamba kazi ya Bwana inakwenda. Tunao mainjinia wetu vile vile wanazo karama, wanazo skills. Wanasema tutalijenga kanisa hili kwa ubora. Kila senti tulio nayo tutahakikisha itatupigisha hatua. Mara nikapata mrejesho hata wiki iliyopita, injinia alipokuwa anasema tumetumia gharama kiasi hiki, mchungaji mwenzangu kutoka mahali akasema, mchungaji, naomba mrekebishe kidogo hapo, maana kazi iliyofanyika ni kubwa kuliko jengo linavyoonekana. Na mimi huko niliko nina kazi. Sasa unaanza kutushtaki, mbona Kizota kazi kubwa, hela kidogo, sisi kajengo kadogo hapa fedha kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona nini?
Tunaona nini katika kazi ya kuweza kutuhamasisha kuifanya kazi ya Bwana? Lakini bado tunaona hamasa nyingine inatoka ule mstari wa 18. Nikawaeleza habari ya mkono wa Mungu wangu ulivyokuwa mwema juu yangu, pia na maneno ya mfalme alivyoniambia, nao wakasema haya, tuondoke tukajenge. Yaani nikawaeleza habari ya mkono wa Mungu. Hapa alikuwa amesha experience mkono wa Bwana ulivyomsaidia. Ana past experience. Anajua Mungu alivyomuongoza katika safari kupata ile ruhusa, hata katika ujenzi hata shindwa. Na mimi na imani kabisa hata sisi hapa tuna hiyo reference. Na Mama Gita amesema sahihi hapa, tuko wengi hapa. Wakati linajengwa jengo hili, nani alikuwa katibu hapa wa kanisa? Mzee, mlikuwa makatibu wangapi? Katibu mmoja eti? Leo tuna makatibu wangapi? Watatu. Ina maana ule ufanisi lazima uwe zaidi. Mlikuwa waumini wangapi wakati tunajenga jengo hili? Roughly kama watu 80 walijenga jengo ambalo mpaka sasa tukasema kwamba hatuwezi kulibomoa, liko imara, tutalitumia kwa matumizi mengine. Maana ilikuwa tujenge hapa, tukahusisha mainjinia, wakasema mnalionaje? Wakasema hili, wakalikagua, wakasema hili jengo bado imara, bado tunalihitaji. Watu 80 miaka hiyo wakajenga. Na wakati huo nchi yetu ilikuwa nchi uchumi wa nini? Wa chini kule, sivyo? Leo hii uchumi wa kati. Tuna mainjinia wangapi hapa kanisani sasa? Mlikuwa na injinia enzi hizo? Injinia mmoja tu. Na mzee Masanja wangapi? Wawili. Leo tunao wangapi? Vyote hivi lazima tuone kama Mungu alitufanikisha enzi zile tukafanya hii kazi. Huwa wanasimulia akina Shola, watu waliofika pale wakabeba kichwani akina Rusi Shushu, wanashuhudia walivyojenga huu kuta enzi hizo. Maana mimi sikufika hapa nakuta tu peupe. Nimekuta kuna structures. Mwisho unaanza kuona aibu itoke bila chochote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumeadvance mno kwa sasa. Uchumi wa kati, biashara ni nyingi, huku kuna fursa nyingi zinatokea. Mungu ni mwema. Mungu anatubariki kwa aina mbalimbali. Tukiongelea familia nadhani ilikuwa ni chache. Hata Ipagala nikipata historia wamejenga pale watu wachache. Na kazi walioifanya hiyo. Hii inatupa hamasa. Hawa ndio watu hamasisha kama enzi zile tulifanya. Leo naogopa nini kujenga jengo lile? Ukipiga hesabu hapa ambao tunajenga nyumba binafsi, mtu mmoja anamaliza nyumba kama yeye. Na sasa tuko familia ngapi hapa? Hatuwezi kushindwa kuifanya ile kazi ya Bwana. Hatuwezi kuogopa, hatuwezi kukimbia. Mungu atatufanikisha. Mungu atatufanikisha, nasi tutaondoka na kujenga. Na hamasa ya mwisho tunayoiona kwa Nehemia, natoka ule mstari wa 20, ndipo nikawajibu, na huu ndio mstari wetu, ndipo nikawajibu nikawaambia, Mungu wa mbinguni yeye atatufanikisha. Kwa hiyo sisi watumishi wake tutaondoka na kufanya nini? Na kujenga. Mungu wa mbinguni atatufanikisha. Kiangalia hapa hamasa iliyoko nyuma ya mstari huu na maneno haya ni kwamba Mungu, kwamba hatuko peke yetu. Nehemia hakuona kwamba yeye na watu wake wako peke yao, walimuona Mungu akijenga pamoja nao. Ni partner wetu. Mungu ni partner wetu katika ujenzi, ni mwezeshaji wetu mkuu.
Mama Magigita alivyosema, ninamfahamu, ni huwa namsoma nikiwa huko, yuko vizuri. Kwa hiyo hata hapa ni mada ni ile ile, ujenzi. Ndio sababu tulitumia miezi 6 tukipita katika vitabu vya ujenzi, maana sisi hatuanzi kujenga nyumba ya Bwana. Wapo walioanza kujenga nyumba ya Bwana, na sisi tunapenda tujifunze kwao, walijengaje? Sulemani alijenga, alijengaje? Mfalme Daudi, kipi kilimsukuma? Hakujenga, lakini ndio alikuwa na vision, ingawa hakujenga. Sasa sisi tunajenga jengaje? Na tukapita katika vile vitabu vyote vilikuwa na maana kabisa. Tukapita kitabu cha Ezra. Ezra walipokuwa Babeli ndio walirudi kwenda kujenga ule hekalu pamoja na ukuta. Ezra aliongoza msafara wa kwenda kujenga hekalu. Kwa hiyo ukimsoma Ezra utaona ujenzi alijenga vipi, tunajifunza kwake. Tukasoma kitabu cha Esther. Kitabu cha Esther kinaongea juu ya kikwazo cha ujenzi, maana Waisraeli ulikuja mpango wa kuuawa, wauawe. Esther akasimama, Mungu akamtumia, kazi ya Bwana ikaendelea. Tukasoma kitabu cha Hagai. Kitabu cha Hagai nacho kilikuwa kinahusu mkwamo wa ujenzi. Walipojenga sijui wakastarehe, wakasahau, kazi ya Bwana ikasimama miaka nenda rudi. Ndo Nehemia akainuka kuhimiza kuijenga ile kazi ya Bwana. Kwa tunapokuwa na wahimizaji hapa, logic yake ndo hiyo, tuhamasishane, tukumbushane, kazi ya Bwana iendelee. Kwa hiyo Hagai akasema pandeni milimani mkajenge nyumba. Ilikuwa imesimama miaka nenda rudi, likawa gofu. Kwa hiyo wakaendelea kuifanya kazi ya Bwana. Ukisoma Hagai tunaona hamasisho pale. Zekaria na penyewe vile vile walipoendelea kujenga wakakumbushwa, si kwa nguvu zenu bali kwa nguvu za Roho Mtakatifu mnajenga. Nehemia sasa ndipo akaja akajenga ule ukuta, akajenga ukuta ukakamilika. Na tunasoma kitabu cha Malaki sasa wamesha seto, wanakumbushwa kurudia zile taratibu walizokuwa nazo kumtolea Bwana, leteni zaka kamili. Wamesha seto sasa Yerusalemu kule, wanakumbushwa zile taratibu za ndani ya hekalu zifanyike vipi. Ila leo ni tutaanza kwa leo tutaanza marudio ya vile vitabu tulivyovisoma vyote. Kwa hiyo wahubiri watatoa mada popote watakapoona waweze kutukumbushana tena juu ya vitabu hivi, maana tunavihitaji sana. Na mimi nikaona ni vyema nianze na kitabu cha Nehemia. Bwana Yesu asifiwe. Na nilipoanza kurudia kitabu cha Nehemia kama tulivyosoma, kwa Nehemia ninaona kwamba alikuwa na hamasa iliyomfanya ajenge. Huwezi kujenga kama hakuna hamasa inayokuvuta ujenge. Ndio sababu nadhani hii inaliweka mahali pote, mkianza ujenzi idadi ya waumini huwa inapungua. Wengine wanaona hela zao zitaisha, wengine wanaona sasa kuna nini, wanasikilizia tu kwa mbali. Likiisha sasa, likiisha sasa, maana mnapojenga mnaona tutatosha kabisa sisi, mnajihesabu tutatosha, kumbe likiisha na waliokimbia wanarudi, halafu halitatosha sasa. Sasa kwa nini Nehemia anajenga? Naomba tupitie hamasa zilizomfanya Nehemia ajenge nyumba ya Bwana, na hamasa ambazo pengine hata sisi tunaweza kuwa na hizo hamasa. Nehemia akiwa kule Babeli katika nyumba ya mfalme, kazi yake alikuwa ni mnyweshaji. Mnyweshaji alikuwa ni kama mtu wa security, mtu wa ulinzi. Kabla mfalme hajanywa ile kinywaji chochote, chakula hajala, lazima huyu mtu akionje kwanza. Kwa hiyo kama kinakuwa na shida, basi atakufa kwanza huyo na mfalme anasalimika. Kwa hiyo usalama ulienda kwa jinsi. Kwa hiyo kama ni kinywaji alikionja kwanza. Ndio maana anasema ni mnyweshaji. Alikunywa basi yuko salama, basi mfalme aweza kuendelea. Kwa hiyo ndio tukasoma ile habari, akasikia zile taarifa za Yerusalemu baada ya kuulizia, na sasa akaamua kwenda kujenga. Na hapa tutaona sasa vitu vilivyomhamasisha Nehemia kwenda kujenga. Maana hata naowatoa hapa kila mmoja na hamasa yake. Na hapa tunakumbushana tu nini kinachokuhamasisha kiasi kwamba unachukua bahasha, unachagua kadi ya 200.
Kadi ya 1,000, kadi ya 2,000, kadi ya 5,000, kadi ya 5,000. Ni kipi kinachokusukuma kwamba mimi nashiriki ujenzi? Lazima kiwepo. Kama hakipo, ujumbe huu utatukumbusha sasa utafute hiyo sababu. Na tutaona kwa mtumishi wa Mungu Nehemia vitu vilivyomsukuma akaamua kwenda kujenga. Maana alipopata zile taarifa akaanza sasa mkakati wa kwenda kujenga. Na hizi hamasa za Nehemia tunazipata zote kutoka katika ile sura ya pili. Kuna hamasa pale, ile sura ya pili tutakwenda hamasa moja baada ya nyingine. Hamasa zilizomfanya Nehemia amjengee Bwana, aamue kutoka kule Babeli aje Yerusalemu kujenga ukuta. Jengo limekwisha kujengwa tayari, nyumba ya kuabudia, lakini akaambiwa kwamba kuta zimeharibiwa na malango yake yameharibiwa. Kwa hiyo Nehemia akaamua kwenda kujenga. Ni mambo gani yaliyomfanya Nehemia atoe uamuzi? Angeweza kukaa huko Babeli akasema mimi na starehe huku, mimi sina shida, watayamaliza wao huko. Lakini akaamua kuacha nafasi aliyokuwa nayo, akatoa nafasi yake na nguvu zake kwenda kujenga zile kuta za Yerusalemu. Hamasa ya kwanza tunaipata ile sura ya pili mstari wa 5. Neno la Bwana linasema, nikamwambia mfalme, mara baada ya kupata ile taarifa sasa, habari ya kutoka Yerusalemu, mfalme akiona vema na ikiwa mimi mtumishi wako nimepata kibali machoni pako, tafadhali unipeleke mpaka Yuda, niuendee mji wa makaburi ya baba zangu, nipate kuujenga. Tafadhali nipeleke. Unadhani kipi kilikuwa nyuma ya Nehemia kusema hivyo, nipeleke? Tafadhali nipeleke mpaka Yuda, niuendee mji wa makaburi ya baba zangu, nipate kuujenga. Ni hamasa ipi? Tuko darasani hapa tunajifunza, tunafanya revision. Hamasa tunayoiona hapa ni uzalendo. Anaposema mji wa makaburi ya baba zangu, anakumbuka ule mji, nipate kuujenga. Uzalendo. Alipenda nchi yake, alipenda Israeli, akaipenda Yerusalemu, anampenda Mungu. Uzalendo. Na mzalendo ana sifa tatu. Sifa ya kwanza ya mzalendo ni kupenda. Sifa ya pili ya mzalendo ni kutetea. Na sifa ya tatu ya mzalendo ni kusapoti. Sifa hizo tatu, kwa gharama yoyote mtu atapenda, atasaidia, atatetea. Tunamwona Nehemia anarudi kule Yerusalemu akiwa na uzalendo, akipenda Mungu, akilipenda kanisa, akiwapenda watu wake, anaamua kurudi. Na hii ni hamasa muhimu sana kwetu, ule uzalendo. Na mimi najua kabisa kuna wazalendo wa Kizota na Ipagala. Yaani usimwambie mtu lolote, akisema Ipagala, hata kama amelala anaamka. Anataka kuona Ipagala inasonga mbele, Kizota inasonga mbele. Uzalendo. Na mimi nilishuhudia hapo. Nilikuwa mbali kidogo na kausingizi, lakini nilikuwa napata kwa mbali mbali kidogo wakati Benjamin anahubiri hapa. Amekuja kuhubiri hapa, nikaraise jambo la ujenzi, na pale pale akaraise over 1 million kwa ajili ya kazi ya Bwana mahali pale. Nini kilimsukuma? Anapoona, anaona wazee waliomlea akiwa mdogo. Ni uzalendo, ni kulipenda kanisa la hapa Kizota, kwamba nikifika hapa nafika nyumbani. Lakini hata hapa tumeona familia kwa kazi iliyoifanya, ni kulipenda kanisa, kwamba mama alisali hapa, mama alihudumu hapa, alikuwa na timu ya watumishi wenzake wa mama hapa. Kwa kukumbuka hiyo, imekuwa ni hamasa kwa ajili ya familia kuhakikisha kwamba tunapata hizo trip 10 na zaidi za mama. Ni hamasa ipi ulio nayo? Lazima mtu, na mimi baadaye nitataja hamasa inayonivuta kujenga kanisa kwa nguvu yoyote. Ukifika muda nitataja, lakini hapo ulipo useme kipi kinakuhamasisha? Yaani ukiwa na hamasa huvutwi. Akisimama mhamasishaji hapa huwezi ukaanza kuinama hivi, maana hamasa iko ndani, self drive.
Mtu anapokuwa na self drive ndani, inner drive, anajitokeza tu, ataifanya ile kazi kwa nguvu yoyote. Kwa hiyo tunakumbushwa, kama hujajua hilo, tujue kwamba ni kipi kinakusukuma kujenga. Tumeona hapa timu zimetoka uzalendo. Katikati ya wiki, ni kama wiki moja imepita, nikapigiwa simu, mimi niko hapa nje, Dr. Lwitakubi. Nimekuja mchungaji, nadhani walikuwa hapa, waliitwa grupu la watu fulani kuja hapa kwa ajili ya kuahidi. Akasema nimeleta ahadi niliyoahidi, mimi nimejitoa kumjengea Bwana nyumba. Na akasema hapa nilipo ninajenga sehemu tatu. Kizota hapa naleta ahadi yangu, nyumbani kule Ukerewe kuna nyumba, kuna ibada ya kuabudia ambako mimi Dr. Mtebe na wengine tumejiorganize kuhakikisha kanisa la nyumbani tunalijenga. Lakini bado niliko kule Tabora tunafanya ujenzi. Kwa hiyo nipo tayari hata kugawanya kidogo rasilimali niliyo nayo kwa ajili ya kuhakikisha kanisa langu linasonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Huyo mtu analipenda kanisa lake. Na hata hapa naona tunalipenda kanisa letu. Si ngumu kwenda hapa kwenda Ipagala na kufanya ujenzi mahali pale, kwa sababu sisi ni wamoja, tuni uzalendo, tunalipenda kanisa letu. Bwana Yesu asifiwe. Bahi kuna nini nini, tunaingia huku kwa sababu tunao uzalendo, tunampenda Bwana, tunalipenda kanisa letu, tunataka kanisa letu lipendeze, kanisa letu lisonge mbele, kanisa letu liwe na mazingira mazuri. Hamasa ya uzalendo. Pengine unayo hiyo hamasa. Kwa nini umechukua fomu na unajitoa kwa ajili ya kazi ya Bwana? Hizi hamasa lazima kila mtu aifahamu hamasa aliyo nayo. Sababu nimarudie, niende jambo la pili, hamasa ya pili iliyomhamasisha Nehemia kwenda kujenga. Tunaipata hilo mstari wa 12. Mstari wa 12 sura ya pili inasema, kisha nikaondoka usiku. Yani ametoka sasa, ameruhusiwa na mfalme, akafika huko akafanya inspection, kukagua yale malango 10 na ule ukuta hivyo usiku, maana alijua kuna uadui. Kwa hiyo akaamka usiku, mimi na watu wachache pamoja nami, wala sikumwambia mtu. Sikiliza sasa hapa, wala sikumwambia mtu neno hili alilolitia Mungu wangu moyoni mwangu. Sikumwambia wala sikumwambia mtu neno hili alilolitia Mungu moyoni mwangu, nilitende kwa ajili ya Yerusalemu. Kuna vitu ambavyo Mungu anavitia ndani yetu. Hapa hajasema, lakini lilikuwepo kusudio ambalo Mungu alikuwa ameliweka ndani ya moyo wake, na anasema hapa nilitende kwa ajili ya Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi hamasa yangu sasa huwa iko katika eneo hili. Maana katika mpango mkakati wetu 2016-20 tulisema moja ya mikakati na mipango, kama tulivyoona ile clip alivyozungumza mzee Mapesa, mwenyekiti wa mpango mkakati, akasema jengo hili liko ndani ya mpango mkakati. Tunasema tutajenga nyumba iliyo nzuri kwa ajili ya Bwana. Na mimi nakumbuka alipo, maana mimi hapa nilipo nina michoro miwili ya jengo hili. Maana alipofanya presentation mchoraji pale mbele nikaona, sasa jamani, nikizunguka huko nikiona majengo yalivyo, itabidi tuendelee kujadiliana naye tena kusema nadhani hapa mbele bado panahitaji marekebisho. Mchoraji akasema sawa mchungaji, tuendelee na mambo ya kugugo yapo na mambo mengine. Tukaingia huko kuangalia hii sasa ikikaa mbele hapa ya jengo itaweza kumpa Bwana utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumezungushana naye sana mpaka kusema hapa sasa jengo tunaweza kumjengea Bwana structure kama hii kwa ajili ya utukufu wake. Na mimi huwa naona uwivu kwa ajili ya Bwana, kuona huko nje majengo yaliyo mazuri, lakini unafika nyumbani mwa Bwana unakuta jengo ambalo liko katika hali duni. Na tunasema huyu Mungu wetu ni Mungu wa vitu vyote, na kwa gharama na kwa kiasi chochote nilicho nacho Tuhakikishe kwamba jengo linakamilika kama lilivyo kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na matamanio yangu ni kuliona kama lilivyo katika ramani, basi liwe hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Inanihamasisha kwamba nipate kuliona limekwisha, nipate kuliona limekamilika sawa sawa na jinsi mchoro jinsi ulivyo kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ameweka neno gani ndani yako katika ujenzi huu? Na mtu anapoweka neno, ina maana mmekaa katika mazungumzo naye, mmezungumza kitu. Una mzigo gani? Bwana Yesu asifiwe. Una mzigo gani kwa ajili ya kazi hii? Mungu amesema nawe nini? Kitu gani ungependa ukitende kwa ajili ya kanisa, ujenzi wa kanisa hili? Hamasa hiyo lazima iwepo, lazima iwepo. Tafakari ni hamasa ya kwanza, pengine ukilinganisha unaingia pale, au hamasa hii ya pili kwamba Mungu ameweka neno ndani yako. Na wapo ambao wanasema Mungu, hata wengine wapo wanasema mimi najenga, namuomba Mungu niingie katika jengo. Wapo wa hivyo ambao wanachanga, Mungu nisaidie, niwezeshe, Mungu wa mbinguni niwezeshe katika kusanyiko la kwanza niwemo. Nimewasikia baadhi ya watu wakitamka hivyo. Hizi ni hamasa. Kama unatamani utawekeza. Hii ni hamasa ya pili iliyomfanya Nehemia arudi Yerusalemu kwenda kujenga ule ukuta, kuhakikisha ukuta unakamilika. Na ukuta ilikuwa ni simbo ya ulinzi, ule ukuta ndio ilikuwa mantiki yake, maana malango yote 10, kila lango lilikuwa na kazi yake. Lango la kuingia na kutoka, lango la kuingizia mifugo na kutoka, lango la kutolea uchafu, kila lango lilikuwa na kazi yake, malango yote yale. Kwa hiyo kule kukaa bila uzio kwao ilikuwa ni fedheha kubwa. Kwa hiyo akaona vyema arudi katika mji wa baba wa mababu zao, aende akapate kujenga, na Mungu akaweka neno ndani yake na akasema sasa ninakwenda kujenga ukuta kwa ajili ya Bwana. Mungu ameweka neno ndani yangu nilitende kwa ajili ya Yerusalemu. Kwa hiyo hamasa ya tatu, endelee kutafakari, inatoka mstari wa 17. Mstari wa 17 unasema, kisha nikawaambia, mnaona. Nadhani baada sasa ya kukagua ukuta ule, amezunguka akaona ukuta hujakaa sawa, akasema mnaona hali hii dhaifu tulio nayo, jinsi Yerusalemu ulivyo hali ya ukiwa na malango yake yameteketezwa kwa moto. Haya, na tujenge tena ukuta wa Yerusalemu ili tusiwe shutumu tena. Hamasa tunayoiona hapa ni hali ya kuona. Anasema tunaona hali ilivyo, tunaona. Kwa hiyo lazima katika kuona kuna vitu vinatuhamasisha. Ukiangalia ile clip ya video, na wengine hawajaiona, ambayo tuliandaa kwa ajili ya waumini wetu walioko kule mbali, mwenyekiti wa ujenzi Injinia Mayunga alisema mle kwamba sasa wakati wa ibada nusu ya waumini tuko ndani ya jengo na nusu tuko nje. Maana hapa tunaenea, lakini tukiingia jengoni hapa plus watoto wale wako shuleni hapa, karibia robo tatu inakuwa nje. Na sasa tukiweka na zile kanuni za COVID sasa kwamba tukae kwa space, kanisa linajazwa na unabii peke yake, mhubiri, kiongozi wa ibada na unabii. Tukisema hatua mita moja moja, unabii tuko wanakuwa wangapi? 60 eh? 50 kwa mita moja moja. Kanisa hili unabii inatosha. Kwa hiyo wengine tutakaa nje, si watamwimbia nani? Kwa hiyo kwa kuona tunasema kwa nini sote tusiwe ndani ya jengo? Inatuhamasisha. Na muumini wetu mmoja akaniambia, mchungaji, unapokaa nje sipati ile ladha, sipati ile ladha ya ibada. Maana nje watu wanachati, watu nje wana business zao tu kabisa. Na siku moja akatafuta gap kwamba aingie ndani, akasema siku hiyo nikapata ladha tofauti kabisa ya ibada.
Nini katika ujenzi? Swala la kuona. Tunapoambiwa tuende tukafanye maombi pale, ni hiyo hamasa kuona kazi iliyoko mbele yetu ni kiasi gani. Mbali tunakuomba tunaiona kwa macho kwamba je, kufikia wiki ya pili ya Oktoba tutakuwa tumeshakamilisha mahali pale. Hii ndio inatupa hamasa. Bwana Yesu asifiwe. Maana tunaona kwa macho. Kuona kunatuhamasisha. Na hata mara nyingi huwa tunaweka tenti hapa ambalo liko mahali pale. Kuna binti moja aliona lile hitaji, alipigia simu mchungaji, naona mbona pale nje panakuwa na distance kutoka kwenye jengo hapa paa kwenye mti. Mimi natoa kiasi cha fedha utengeneze hema ili wanaokaa nje wakae kivulini. Aliona, kanipa kiasi cha 1,600,000, katengeneza hema hilo na linatumika pa kuona. Bwana Yesu asifiwe. Ni hamasa ipi? Kwa hata tutumie macho katika kutazama, tujue jinsi ambavyo Mungu anaweza kutupa hamasa kwa jinsi ya kuona. Kule kuona, ukiona unaona nini? Na hii labda niliseme kwa mara ya kwanza hapa sasa, yamekuwa yakija maswali kwamba sasa labda ujenzi wetu nguvu zingine tunazileta tena hapa, tunaanza kutengeneza hapa kazi iliyofanyika hapa, labda tumemega kwenye ujenzi ndio tunaleta hapa. Hapana, ni swala la kuona. Kawa nimepata mwaliko wa familia ya Madata kutembelea katika kiwanda chao na kutengeneza misumari hapa, wanatengeneza hapa. Baadaye kando nikawa nimeona vipande vipande vya haya na mambo mengine, kokoto na mengine yamerundikwa sehemu. Mimi nikaona ni mali kwamba nikibeba hii, wakiniruhusu nikatandika hapa, lile tope linalotusumbua lile litakuwa limekamilika. Nikasema basi mimi naomba kinipa kibali mnipe hivi vipande vipande hivi nivipeleke pale. Wakakubali. Sasa nikiwa kwenye harusi kule Ipagala, si wiki moja mbili zimepita, akapiga simu, tunakuja hapo kanisani mchungaji, upo? Sipo. Basi tuonane Jumatatu. Jumatatu alipokuja wakaja na fundi, sema mchungaji, sisi ulichokiomba kwetu ni takataka, tumekitupa. Hatuwezi kubeba takataka tulioitupa reject tukaileta kanisani hapa. Tutaleta kilicho bora. Haiwezekani tukaleta reject kanisani. Akaleta fundi, ndo kazi inayoendelea hapa. Na kula amekamilisha ujenzi na hapa anafanya kwa familia kwa gharama yao wenyewe. Kuona, wakaona zile takataka walizozitupa pale katika kiwanda wakikileta hapa, wanaona, mimi naona ni mali, wao wanaona takataka, wakasema hatuwezi kuleta reject kanisani. Kuona, tunapofanya ujenzi tunaona nini? Tunaona nini? Kanisa likikamilika lile, kipi kitakachokuwepo? Tunaona nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuona kinatuhamasisha. Kwa hiyo kilichohamasisha si hao tu, hata wengine kuhakikisha kwamba kazi ya Bwana inakwenda. Tunao mainjinia wetu vile vile wanazo karama, wanazo skills, wanasema tutalijenga kanisa hili kwa ubora. Kila senti tulio nayo tutahakikisha itatupigisha hatua. Mara nikapata mrejesho hata wiki iliyopita, injinia alipokuwa anasema tumetumia gharama kiasi hiki, mchungaji mwenzangu kutoka Malindi akasema, mchungaji, naomba mrekebishe kidogo hapo, maana kazi iliyofanyika ni kubwa kuliko jengo linavyoonekana. Na mimi huko niliko nina kazi. Sasa unaanza kutushtaki, mbona Kizota kazi kubwa, hela kidogo, sisi kajengo kadogo hapa fedha kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona nini? Tunaona nini katika kazi ya kuweza kutuhamasisha kuifanya kazi ya Bwana?
Lakini bado tunaona hamasa nyingine inatoka ule mstari wa 18. Nikawaeleza habari ya mkono wa Mungu wangu ulivyokuwa mwema juu yangu, pia na maneno ya mfalme alivyoniambia, nao wakasema haya, tuondoke tukajenge. Yaani nikawaeleza habari ya mkono wa Mungu. Hapa alikuwa amesha experience mkono wa Bwana ulivyomsaidia. Ana past experience. Anajua Mungu alivyomuongoza katika safari kupata ile ruhusa, hata katika ujenzi hata shindwa. Na mimi na imani kabisa hata sisi hapa tuna hiyo reference. Na Mama Gita amesema sahihi hapa, tuko wengi hapa. Wakati linajengwa jengo hili, nani alikuwa katibu hapa wa kanisa? Mzee, mlikuwa makatibu wangapi? Katibu mmoja eti? Leo tuna makatibu wangapi? Watatu. Ina maana ule ufanisi lazima uwe zaidi. Mlikuwa waumini wangapi wakati mnajenga jengo hili? Roughly kama watu 80 walijenga jengo ambalo mpaka sasa tukasema kwamba hatuwezi kulibomoa, liko imara, tutalitumia kwa matumizi mengine. Maana ilikuwa tujenge hapa, tukahusisha mainjinia, wakasema mnalionaje? Wakasema hili, wakalikagua, wakasema hili jengo bado imara, bado tunalihitaji. Watu 80 miaka hiyo wakajenga. Na wakati huo nchi yetu ilikuwa nchi uchumi wa nini? Wa chini kule, sivyo? Leo hii uchumi wa kati. Tuna mainjinia wangapi hapa kanisani sasa? Mlikuwa na injinia enzi hizo? Injinia mmoja tu. Na mzee Masanja wangapi? Wawili. Leo tunao wangapi? Vyote hivi lazima tuone kama Mungu alitufanikisha enzi zile tukafanya hii kazi. Huwa wanasimulia akina Shola, watu waliofika pale wakabeba kichwani akina Rusi Shushu, wanashuhudia walivyojenga huu kuta enzi hizo. Maana mimi sikufika hapa nakuta tu peupe. Nimekuta kuna structures. Mwisho unaanza kuona aibu itoke bila chochote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumeadvance mno kwa sasa. Uchumi wa kati, biashara ni nyingi huku na fursa nyingi zinatokea. Mungu ni mwema. Mungu anatubariki kwa aina mbalimbali. Tukiongelea familia nadhani ilikuwa ni chache. Hata Ipagala nikipata historia wamejenga pale watu wachache. Na kazi walioifanya hiyo. Hii inatupa hamasa. Hawa ndio watu hamasisha kama enzi zile tulifanya. Leo naogopa nini kujenga jengo lile? Ukipiga hesabu hapa ambao tunajenga nyumba binafsi, mtu mmoja anamaliza nyumba kama yeye. Na sasa tuko familia ngapi hapa? Hatuwezi kushindwa kuifanya ile kazi ya Bwana. Hatuwezi kuogopa, hatuwezi kukimbia. Mungu atatufanikisha. Mungu atatufanikisha, nasi tutaondoka na kujenga. Na hamasa ya mwisho tunayoiona kwa Nehemia, natoka ule mstari wa 20, ndipo nikawajibu, na huu ndio mstari wetu, ndipo nikawajibu nikawaambia, Mungu wa mbinguni yeye atatufanikisha. Kwa hiyo sisi watumishi wake tutaondoka na kufanya nini? Na kujenga. Mungu wa mbinguni atatufanikisha. Ukiangalia hapa hamasa iliyoko nyuma ya mstari huu na maneno haya ni kwamba Mungu, kwamba hatuko peke yetu. Nehemia hakuona kwamba yeye na watu wake wako peke yao, walimuona Mungu akijenga pamoja nao. Ni partner wetu, Mungu ni partner wetu katika ujenzi, ni mwezeshaji wetu mkuu,